Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichungwa ameweza kumkosoa vikali Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutokana na madai ya kwamba ameweza kujenga barabara ya kibinafsi nyumbani kwake katika kaunti ya Kiambu. Wakati wa mahojiano ya moja kwa moja na runinga TV47 Daily Report, Kimani Ichungwa aliweza kuweka wazi kwamba vitendo anavyozidi kuvionyesha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni vitendo ambavyo si vya kupendeza mno, hasa kutokana na kile kinachoendelea hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Mtazamaji, nitaweza kunukuu jinsi ambavyo TV47 imeweza kupeperusha habari hizi kwa kutumia ukurasa wao rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, nitaweza kunukuu jinsi ambavyo TV47 iliweza kupeperusha habari hizi. You have made it okay that you as a president can do whatever you want. You can decide to construct a runway at your rural home so that you don't have to go at Wilson Airport. You can just land from your farm at your rural area. Habari hizi zimeweza kuthibitishwa na kenyans.co.ke sawia na TV47. Je, mtazamaji wa mtizamo wako ni upi kuhusiana na kauli ya Kimani Ichungwa kumkosoa Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kujenga airstrip katika boma lake eneo la Kiambu? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.